Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kwa hiyo yule anayedhania anaweza kuhamia Burundi kuliko nafuu, na aende ahamie huko Burundi, lakini hii ni sheria na inaenda kutekelezwa.
Anayetaka kuhamia Burundi ambako kuna wafadhali basi anaweza akahamia huko. Nimenukuu kauli kutoka kwa Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba ambayo alitoa hivi karibuni kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini yakiwemo mambo ya tozo na mambo kadha wa kadha. Hivyo wakati alipopata nafasi ya kufanyiwa mahojiano katika kipindi mojawapo cha TV za hapa Tanzania, moja ya solution ambazo alizitoa kwa habari ya Watanzania ambao wamekuwa wakilalamika, alisema wanaotaka kuhamia Burundi basi wahamie huko ambako wanaona ndiko kuna wafadhali. Sasa maoni ya watu mbalimbali wamekuwa wakidadafua au kuichambua kauli hii na kuona kama si kauli ya kiungwana kutoka katika kinywa cha mtu mwenye wadhifa mkubwa sana katika serikali, ikiwa ni sehemu ya kutatua matatizo. Wengi wamesema kauli yake haionyeshi utatuzi wowote wa tatizo linalowakabili wa Tanzania. Zaidi, kauli yake imeonyesha kwamba ni kejeli na dhihaka. Sasa sijajua pengine kwako wewe unazungumziaje kauli hii kutoka kwa waziri wa fedha Mwigulu Lameck Nchemba? Je, kwa nafasi kubwa alionao katika serikali hii, kwa ni haki yeye kuweza kuzungumza au kutoa kauli hiyo? Niachie maoni yako hapo chini, lakini pia kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.